Zumba, ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa mkoa wa Songwe, na nashukuru pia kwa swali ambalo umeniuliza. Nianze na hili moja la Momba. Kwanza nitaka tu kuwataarifu mjue kwamba CCM mkoa wa Songwe inajua kuhusu baadhi ya mambo yanayoendelea Momba, na sisi kama CCM mkoa wa Songwe tuliyapokea kwanza kama kelele kelele kutoka kwa wanachama wenye mapenzi mema na chama chetu, na kimsingi hili swala la Momba tu ni vile tu kuna upotoshaji. CCM mkoa wa Songwe ndiyo iliyoitisha jambo hili baada ya kusikia mambo ambayo hayapo rasmi. Kwa busara za viongozi wa chama mkoa wa Songwe tukawaita kamati ya siasa ya wilaya ya Momba, na waliitwa na tulikutana nao hapa ofisi ya CCM mkoa wa Songwe tarehe 16 mwezi huu 2022, na tuliwasikiliza mwenyekiti wetu ndugu Eliniko Nalilo Mkola na katibu wetu aliongoza kikao chetu vizuri. Tuliwasikiliza na kuwauliza vipi hizi kelele zinazosikika Momba kuna nini? Kila mjumbe alipewa nafasi ya kuzungumza. Kila mjumbe, naposema kila mjumbe maana yake kila mjumbe alizungumza. Na hata mjumbe ambaye hivi karibuni amesikika akiongea kwa vyombo vya habari alipewa nafasi ya kuzungumza, na katibu pia wa CCM wilaya ya Momba ndugu Shija alipewa nafasi ya kujibu kuhusu mambo yale aliyoyasema mwenezi. Na kikao kama kikao kile kiliwaagiza, pamoja na mambo mengine, nilisema moja tu, kiliwaagiza kwamba warudi kukaa pamoja kwa umoja kuendelea kukijenga chama chetu. Kwa hiyo CCM mkoa wa Songwe ilizipata taarifa hizi na ndiyo iliyozianzisha. Lakini sambamba na hilo, unaweza ukaona kama vile kuna jambo ambalo halijakaa vizuri. Mlalamikaji amefanyiwa jambo lisilo la kawaida ni zaidi ya miezi miwili iliyopita, na kamati ya siasa ya mkoa wa Songwe imekaa tarehe 16 tu mwezi Juni mwaka huu. Kwa ni jambo ambalo bado liko kwenye utekelezaji mkubwa tu, na unafahamu chama kinaendesha taratibu zake kupitia vikao, na tayari limeshafika kwenye ngazi husika zinazotakiwa kulifuatilia jambo hili kwa mujibu wa kanuni zetu na taratibu zetu za chama. Mtumishi kama mtumishi kulingana na taratibu za kiutumishi za utendaji na chama chetu, lakini vile vile mambo ya chama kama chama kwa utaratibu wetu wa kuzingatia kanuni na katiba yetu ya CCM. Kwa liko vizuri, na kwa sababu chama ni vikao, sio muda mrefu mrejesho utapatikana. CCM oye! Kwanza niwajulishe tu kwamba kuna taarifa nyingi za vikao ambazo si lazima zifike kwenye vyombo vya habari, na kimsingi kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu za chama, mambo haya yaliyojadiliwa kwenye vikao kupelekwa mitandaoni kwa mujibu wa kanuni zetu ni kosa, tena ni kosa kabisa. Waliofanya hivyo wamekiuka, kwa sababu chama tayari kilishachukua hatua ya kuwaita hapa. Hawakuja wao wenyewe, no, walikuwa na muda wa kuyasema hayo mambo yalikofanyika kule kule mwezi wa 4 au mwezi wa 3 au mwezi wa 2. Walikuwa na room ya kuyaleta huko kwenye chama na angeshafanyiwa kazi muda mrefu, lakini chama ndicho kilichoamua kuwaita. CCM mkoa wa Songwe iliamua kuwaita wao kuja hapa. Waliulizwa, hawakuulizwa maswali, walieleza. Na kimsingi alisema kweli kwamba sahihi yake imefojiwa, na aliyemtuhumu alipewa nafasi ndani ya kikao na alimjibu. Sasa alimjibu nini siwezi kusema hapa sasa hizi, lakini alisema kwa uwazi kabisa, na katibu wa CCM wilaya ya Momba naye alisimama alimjibu vizuri kabisa. Sasa mengine yanakuja kwenye utaratibu kama nilivyowaambia kwamba chama kina utaratibu wake wa kutatua mambo haya. Kwa mfano, kama kweli tuhuma hii ya fedha inayotajwa milioni 38 ni kweli imetumika isivyo, kuanzia kutoa na matumizi yake, chama kina utaratibu wake. CCM mkoa wa Songwe inawataka wana CCM wilaya ya Momba wote watulie, waendelee kuwa watulivu.
Chama kinaendeshwa kwa utaratibu. Chama hakiendeshwi na kelele tu za mitandaoni. No, tunashukuru. Sasa mitandao mingi wanaochangia ni wanachama wetu wa CCM wenye nia njema na baadhi yao wasio na nia njema, kwa sababu CCM ni chama kikubwa hiki, na kuzingatia ni wakati wa uchaguzi huu. Wana CCM Momba watulie. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kupitia kamati yake ya siasa chini ya mwenyekiti wetu Eliniko Lunanilo Mkola na katibu wetu makini sana ndugu Juma Ali Mpeli, tunalishughulikia jambo hili kwa nguvu zote na tayari lipo kwenye utekelezaji, isipokuwa taratibu zetu za chama zinaendeshwa ndani ya vikao. Hatuwezi tujitokeze na sisi huko kuanza sasa tunamjibu nani kule? Kwa mfano ukijitokeza unasema kule, unakishtaki chama kwa nani? Chama kishtakiwe kwenye mitandao. Una jambo lolote la chama leta kwenye vikao. Ndio maana tuna vikao kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Na kila jambo lina level yake. Kama limeshindikana kwenye level ya ngazi ya chini, we mwanachama mwenye nia njema, we kiongozi mwenye nia njema, hebu nenda kwa ngazi ya juu, tena kwa kufuata utaratibu na kwa haraka. Na ndio maana narudia, jambo hili limetokea miezi kadhaa iliyopita. Sisi tumeanza kulishughulikia siku chache tu zimepita. Linashughulikiwa na majibu yanapatikana hivi karibuni.